Mimi na familia yangu hata sasa Mungu ametusaidia. Haleluya. Leo nimeona furaha yenu kubwa kumwona Mheshimiwa Mgetta akiingia kanisani. Kwa wale ambao wamekuja hospitali, kwa kweli mmeona kabisa kwamba kama sio Mungu jamani, kama sio Mungu. Yesu anaweza. Basi nimekuja kusema asante, niko na familia yangu, niko na ndugu zangu, lakini pia na familia Mlima wa Moto, kusema kwa Bwana asante. Karibuni familia yangu na wale wa Mlima wa Moto, ndugu zangu, karibuni sana, karibuni tuseme asante kwa Bwana. Karibu Mheshimiwa Mgetta na watoto na ndugu wote na jamaa wote, karibuni tumwambie Bwana asante. Haleluya. Haleluya.
Mungu huwapinga wajikwezao, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwapinga wajikwezao, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Neema, neema, neema ya Mungu imefunuliwa kwa wote waaminio. Neema, neema, neema ya Bwana imefunuliwa kwa wote waaminio.
Haleluya. Basi haleluya. Basi naomba mume wangu awasalimie tu kwa kifupi sana, kuambia tu asanteni kwa yale mliyotutendea. Haleluya. Haleluya. Basi naona ana furaha nyingi sana moyoni, ameshindwa kuongea. Nimpe Doris aongee kwa kifupi kabisa, kusema tu asante Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina neno tu moja la kumshukuru Mungu. Umureno amurene, Nkosi yami Nkosi, gusa Yesu gusa. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba, Simba wa Yuda, Yesu.
Na tunawashukuru sana kwa upendo na support yenu. Mungu awabariki.
Haleluya. Daniel.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani kuna wengi hamnifahamu. Kwa majina naitwa Dani. Ni mtoto wa 4 kwa mheshimiwa hapa. Wale ambao walikuwa kwenye msiba nimeongea mengi. Wale ambao wamesikia wasikie. Wale ambao wata apply katika maisha yao apply. Lakini janga lilotukuta sisi imetu strengthen kama familia. Imeweza kusaidia kujua yote haya ni mapito. Imeweza kusaidia tujua kuwa inabidi tuishi kwa uvumilivu. Licha ya hivyo, namshukuru Mungu sana. Nimeweza kuona baba yangu amesimama hapa mbele yenu. Aisee, ametoka mbali sana. Nilikuwa nishakata tamaa na maisha yangu ya elimu. Ndoto yangu ya kuwa rubani ilikuwa imeshaisha hapo. Lakini namshukuru Mungu, nikasema Mungu, wewe wajua yote. Imeandikwa kwenye Mathayo 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. I say neno nilikuwa naishikilia kweli na kweli Mungu kanisaidia kumuonyesha baba. Na pia kwa wote vijana ambao mko hapo nje ndani ambao mnanisikia, mjue kuwa mshikilie Mungu sana. Haya mambo ya dunia yatapita tu. Kumiliki gari ya kifahari hamna. Sisi kama vijana inabidi tuweke bidii kujenga hazina yetu mbinguni, maana tutaishi duniani milele. Asanteni.
Basi na kaka yangu mkubwa naye yuko hapa, ana shukrani zake.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote. Napenda kuwakumbusha tu kwamba mimi ni mara yangu ya 4 kufika kwenye madhabahu hii. Mara ya kwanza nilikaribishwa na muasisi mama yetu Gertrude Katare tulipokuja kutoa sadaka ya shukrani kwa mama yetu ambaye amelala mauti. Mara ya pili nilikuja wakati gani ule? Jamani, imekuwa jioni, kumbukumbu inatoka kidogo, lakini nakumbuka ni mara 4. Mara nyingine nilikuja hapa wakati anasimikwa askofu hapa. Ndio mara ya mwisho nilikuja hapa. Aliposimikwa kulikuwa na askofu alimsimika. Nikauliza moyoni mwangu kwamba huyo askofu ni mtu alimteua au ni kikundi au ni nani? Lakini nikasema ni Roho Mtakatifu ndiye aliyemteua. Kwa sababu hotuba aliyoitoa kipindi kile nilihakikisha kwamba ile ilitoka mbinguni. Watu wa media kama mnayo, hebu wekeni ile kanda muisikilize vizuri, mtakuja kwamba ni kweli. Kitu kingine ambacho nilikigusa hapa ni ushuhuda aliotoa Askofu Mwasota. Alitoa kitu ambacho kwa kweli mpaka leo ninakishangaa moyoni mwangu. Alisema Rose alikuwa anasali kwenye kanisa lake, lakini mama akaenda akamuomba aje kwenye kanisa hili. Mwasota akasema ilikuwa si rahisi, lakini kumbe ni maono ambayo mama alipewa na Roho Mtakatifu kwamba huyo ndiye atakaye kanisa yake. Sasa maandiko yanasema ukichagua kazi ya uskofu umechagua kazi nzuri, lakini ni kazi kubwa sana. Ni kazi ya lawama, ni kazi ya kunyoshewa vidole, lakini anasema utalaumiwa sana askofu, lakini usilaumike. Ukilaumiwa na ukalaumika, ina maana yale unaolaumiwa ni ya kweli. Ukalaumiwa, usipolaumika hukuyatenda, lakini umelaumiwa ukalaumika, umeyatenda. Kwa hiyo askofu utalaumiwa sana, lakini usilaumike. Sasa kitu ambacho mimi nilichokishangaa, nimshangaa Mungu sana. Ukishakuwa askofu kutakuwa na majaribu mengi. Hebu wote tumesoma habari ya Ayubu. Ayubu alijaribiwa sana. Nikaangalia na jinsi alivyoteuliwa, alivyosimikwa askofu, majaribu yalikuja kwake. Mungu aliona mtu wake amemjaribu kama alivyojaribiwa Ayubu. Mnakuwa ni mashahidi. Tulipokuwa tunasikiliza hapa, akaambiwa kuku wake wamekufa, Akasema namshukuru Mungu. Mheshimiwa sasa akashikwa na ugonjwa. Hebu imagine jamani, 7 operations. It's not a joke. Lakini Mungu alionekana. Lakini nikajiuliza kwenye familia yetu, kwa nini? Kumbe askofu baada ya kupewa lazima ajaribiwe. Lazima apite kwenye moto. Na dhahabu ili iwe safi lazima ipite kwenye moto. Wewe ni dhahabu. Kwa hiyo haya yaliyotokea yote, hebu fikiria, mume wake operation 7, tumekaa pale, anatoka ajiandaa kwenda hospitali, kumbe binti amefariki huko ndani. Yote ni kumshukuru Mungu. Hayo yote ni dhahabu, lazima upite kwenye moto. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Asema shukuruni kwa kila. Kwa hiyo tuanza kumshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, na mheshimiwa mnamuona mbele yake ni makuu ambayo Mungu anamtendea, kwa sababu askofu lazima ujaribiwe. Simama, kwa sababu wewe ukikaa pamoja, wewe lazima upite kwenye moto, kwa sababu ni dhahabu inatakiwa iwe safi. Asanteni sana.
Moto, Bwana asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Yaani ninasema kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante. Tulikopita, waliokuwepo waliona, waliosikia wamesikia. Tunamwambia Mungu asante. Askofu, Mungu akubariki. Mungu azidi kukupa ujasiri. Wewe kama anavyokuita simba, ninahakikisha kwamba wewe ni simba. Ukasimame katika nafasi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama wa Mikocheni, wababa wa Mikocheni, vijana wa Mikocheni, Mungu awabariki sana. Mungu awakumbuke kila mtu kwa jinsi yake katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Tunawapenda wote. Sikuwapo kwenye msiba, lakini nilipewa taarifa wa baba, wa mama, vijana wote wa Mikocheni. Ninawashukuru sana. Nilipata taarifa, maombi makubwa mlikuwa mnafanya nyumbani. Nikapata taarifa kutoka kwa ndugu zangu kutoka Lushoto, kutoka Ukerewe, wakaleta habari wakasema Mgeta hatakufa kwa sababu ya maombi yalikuwa yanapigwa pale nyumbani kwangu. Ninawashukuru wote, ninawapenda. Yote yalitendeka. Tunamshukuru Mungu kwamba yameshapita. Basi Mungu atutie nguvu, tusonge mbele. Na Mungu awabariki.
Haleluya. Niombe kuna Moses tafadhali, kwa niaba ya ndugu wengine wote, tafadhali karibu.
Shalom. Wakubwa zangu wameshaongea. Naomba nisome mstari kutoka Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Naomba mwenye Biblia karibu anisaidie kusoma.
Maandiko yanasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Naishia hapo wa 18.
Amen. Siku ambayo dada yetu anafariki, nilikuwa na tunamuita Masai na dadangu Tina kama watoto, tulienda kwa mheshimiwa jaji. Tunajua dada amefariki, jaji anaumwa, yuko hospitali. Tulicheka naye, jaji ni shahidi. Hatukuweza kumwambia kitu chochote. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Lakini Bishop ni shangazi, alituamini kwamba tunaweza, na maombi ya kwenu nyinyi nyote yametufanya tuweze na tumeweza kushinda.
Huu mstari unasema kitu chochote ambacho kitatokea, Mungu yupo kwenye control ya Mungu anatuongoza. Yaani chochote kinachotokea Mungu anatuongoza na atahakikisha, sio tu kuongoza, atatuhakikishia kwamba tuna faulu kwenye hilo jambo. Na hata ukiona mambo yote yametokea, baba pale mjomba ameongea, baba mkubwa ameongea, shangazi ameongea, ni maombi. Inamaanisha ili jambo lilitokea ili familia tuwe karibu na Mungu. Na uhakika kabisa baba na mama na mjomba na shangazi walikuwa wanamuuliza Mungu ni kwa nini? Why this has happened to us? Majibu yake Mungu aliyowapa ndio maana mpaka saizi wapo. Na ndio maana Mlima wa Moto upo. Ndio maana mnaongelea Shilo ilitokea kwa ushindi kuliko siku zote, kwa sababu ni maombi. Amen.
Haleluya. Tina, dada mkubwa, karibu na moja tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa niaba ya familia na ndugu zake, binamu wa Irene, haikuwa rahisi kwa sababu alikuwa mmoja wa familia yetu. Lakini katika kipindi hicho pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop. Alisimama kiasi ambacho hata sisi wenyewe unakosa ile nguvu ya kusema nikae chini nianze kulia, na kati Bishop ambaye amefiwa na mtoto wake na mume wake anaugua pale Muhimbili, hizo nguvu tukawa tunashindwa kuzipata. Tunasema lazima tusimame kwa ajili ya Bishop. Tunashukuru familia ya Mlima wa Moto kwa kweli, kwa maombi yenu ndio maana Bishop na familia yake na sisi wote tuko mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Irene na kwa ajili ya maisha ya baba mdogo ambaye ni Mheshimiwa Mgeta. Mungu awabariki sana. Endeleeni kumwombea Bishop na kutuombea familia, na sisi tuendelea kuwaombea. Muwe na amani na Mungu aendelee kuwatamania. Amen.
Haleluya. Basi tunayo sadaka yetu ndogo tu ya shukurani ya kumwambia Bwana asante kwa yale ambayo umeyafanya. Lakini niseme neno hili kwamba Mlima wa Moto, Mungu na wabariki sana. Mmenipa deni kubwa sana. Nimeona upendo wa tofauti sana. Watu pale walikuwa hawakauki mchana na usiku, maombi yalikuwa yakiendelea mahali pale. Kwa kweli najisikia kufanya kazi ya Mungu kuliko pale nilipoanza. Haleluya. Mmenipa deni kubwa sana wana wa Mlima wa Moto na marafiki mbalimbali, lakini nimeona vijana wa mama wanakesha mpaka kuna kucha. Jamani, jamani, hili jambo halikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Una mgonjwa ambaye yuko hospitali ana hali mbaya na una maiti mochwari. Kama si Bwana, yamkini ningezimia, yamkini pressure ingepanda, yani chochote kingeweza kutokea, lakini namtukuza Mungu wa mahali hapa. Mmesimama na mimi bega kwa bega. Yaani kwa kweli mmebeba familia, hata ndugu zangu wameona kwamba hakika kuna watu Mlima wa Moto. Bwana asifiwe sana. Ndugu wengine ambao hawajaokoka wameenda kijijini kule wakasema, jamani, sisi tunaamini kwamba Mgeta anapona. Hatujawahi kuona watu wanaomba namna hiyo, Mgeta atakuwa mzima. Na sasa yuko mbele yenu ni mzima. Haleluya, haleluya, atukuzwe Bwana. Zile picha ukiziona kwa kweli, huyu Bwana amemrudisha na kazi na yeye. Nataka nikwambie mme wangu, Mungu ana kazi na wewe. Haleluya. Na kama ana kazi na yeye, ni lazima makusudi ya Mungu Yatatimia. Maana yake haiwezekani, yani damu inawekwa inatoka inaisha, inawekwa, yani damu inapita ikiwekwa inaisha, ikiwekwa inaisha, lakini Yesu bado ametusaidia. Nilikuwa na maombi mafupi tu. Nilimwambia Bwana, kwa kuwa umeruhusu hili, naomba unitie nguvu. Ndio maombi yangu hayo. Kwa kuwa umeruhusu hili Bwana, naomba unitie nguvu. Bwana asifiwe sana. Mlima wa Moto, Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. Mungu awakumbuke kila mtu na nafasi yake. Sina zaidi, tumtolee Mungu sadaka shukrani, mwambie Bwana asante. Haleluya. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Haleluya. Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Umureno, Umureno, Umureno wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Oh, you're the King of Zion, the Lion of Judah, reign, Jesus reign. You're the King of Zion, you're the Lion of Judah, reign, Jesus. Wewe ni mfalme, Simba, Simba, Yesu, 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 tawala. Yesu, Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Simba wa Yuda. Yeah. Yesu, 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 Umureno, Umurene, Wamarere, Nini Nkosi, Aminkosi, Kusa, Yesu Kusa,